Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wabaadi. Tumezoea tukija katika maeneo kama haya kuja kuanzisha miradi ya uchimbaji wa visima, miradi ya kujenga misikiti, basi huwasahau watoto wetu. Huja tukaleta amana za kujenga misikiti na kuchimba visima na madrasa, lakini vijana wetu tukasahau kuwa nao pia wakimuona mgeni huwatarajia wapate kitu cha kuwafurahisha, na vitu vya kuwafurahisha wao ni vitu vidogo. Hata mimi nakumbuka nilipokuwa nikiishi nyumbani kwetu Matondoni, basi tukisikia amekuja mzungu, basi roho zetu hutononoka kabla hata hatujawaona wale wazungu. Tukisikia tu, kwa sababu tunajua tutapata nini? Tutapata peremende. Ni kitu kidogo, lakini kinamfurahisha yule mtoto. Kwa hivyo twamshukuru yule mfadhili ambaye ameweza kutupa amana kama hii, ambaye mwenyewe hataki kutaja jina lake kuu atakadua. Kwa hivyo tuwaombea dua wote wale walioshirikiana na sisi katika safari kama hii, kuanzia yule aliyotupa amana yake ya uchimbaji wa kisima na pamoja na pesa ya madrasa, na huyu ambaye kwamba aliotupa amana kama hii, mwenye gari ambaye kwamba ametubeba, na wote wale ambao tumeshirikiana pamoja. Mwenyezi Mungu awabariki wote.
Amin, amin.
Mwenyezi Mungu awaneemeshe wote duniani na kesho akhira.
Amin, amin. Kesho akhera. Amin.
Mwenyezi Mungu pia atupe ikhlasi katika haya tunayofanya yote.
Amin, amin.
Mwenyezi Mungu atuhifadhi sisi na watoto wetu.
Amin.
Wajazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tusicheleweshe jamaa.
Aona wapatia wewe basi ustaz.
Patie.
Bismillah.
Bismillah, bismillah.
Bismillah. Someni kwa bidii inshallah eh. Muhifadhi eh. Sawa. Unahifadhi juzu ngapi mpaka sasa? Eh? Ngapi? Moja. Fanya bidii eh.
Ngapi wewe?
Ah, aitwa nani huyu? Aitwa nani wewe? Eh? Kiswahili hajui? Na hii hutaki? Nataka hii? Aiweka hapa. Yeka hapa. Yeka hapa. Ai.
Pole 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 za kugopa. Mpe zake hapo, pole pole, mpe zake hiyo hiyo.
Ha ha ha. Hii.
Pole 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 pole.
Na hii.
Na hiyo.
Na hizi na hizi.
Haya, haya, pelekee mama, pelekee mama.
Ndio kidogo tu video kisha tutapata wenyewe wafanye nini yao.
Shikana hizi. Pelekee mama. Akuwekee.
Na hii hapa. Ama yutaki? Bwana mseme shukran. Eh? Ustadh, naona sisi tosha. Tutachukua time. Sasa tutawatia nyinyi hizi vitu inshallah mtaweza wa tuweke wapi sasa? Mpasuka hiyo unajua? Nafikiri mpasuka hiyo.
Hizi.
Huyu bwana nitia kisu.
Ile iko na moja iko kuanzia mwanzo ndio imepasuka.
Sasa hizi kando. Baki kama tatu. Nne.
Angalia hapa kabisa wadogo watakuja hapa.
Bakisha nne. Mbili. Basi.
Zile zipeleke kule mama kote.
Ah.
Basi kamba moja waongeze.
Wape zote hizi mbili. Shafungua. Sasa hapa
Si peremende.
takutoa tena peremende, takutoa hizi maziwa. Sasa kuna hii box ya tende. Ustadh, wapate ngapi?
Tende miji mitano wapatie.
Na wapate ngapi? Zote zinatoka hapa? Sawa.
Miji mitano.
Yule yule aliotoa hivi vyakula ametupa boksi 5 za tende.
Alhamdulillah, huyu huyu alipata hivi vyako, hivi peremende, biskuti na hizi soda, alhamdulillah ameweza kutukabidhi pia maziwa na boksi za tende. Inshallah hizi zitawafaa mwezi wa Ramadhani ndugu zetu huku, na hizi maziwa inshallah zitawafaa kutengenezea vinywaji vyao vya siku inshallah.
Ila rudi la pia.
Tutapeleka kwenye kijiji.
Ataganya huku, sio?
Miji vijiji vitano hivi. Sero sio wapi?
Na hizi maziwa pia basi atafanya hivyo hivyo. Maana maziwa boksi 17.
Sawa, box maziwa pia upeleke.
Naam.
Maziwa pia. Miji miwili.
Hizi ustadh mzisahau, hiyo yarudi, isiache.
Tayari? Naam, ni kama alivyosema Abdul Qadir ni kuwa pia huyu huyu aliyetuma hizi peremende, maziwa, juisi pia ameweza kutupatia boksi 5 za tende na boksi 5 za tende pamoja na vyakula vyote hivi inshallah tutazibwaga hapa. Na katika hizi boksi 5, boksi 4 zitatolewa zitakwenda katika vijiji vingine, vijiji vinne. Bimaana tende kama hizi zitakuwa zimeenea kwa vijiji vitano, kijiji hiki na vijiji vinne ambao kwamba viko mbele ya
Hiyo yabaki.
Wapi?
safari ambao sisi hatutoweza kufika, ni mbali zaidi.
Peremende hizi.
Kwa hivyo tuendelea kumwambia yule aliyeweza kutoa vyakula kama hivi, Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, Mwenyezi Mungu ikiwa ni maradhi akuondoshee, Mwenyezi Mungu akupe kheri wewe na familia yako. Sisi hatuna cha kuwalipa wote wale ambao wameshirikiana na sisi katika kuwasaidia ndugu zetu hawa ambao wako katika vijiji.
Ustadh, utafanyia mashindano watoto anahifadhi
Hatuna cha kuwalipa isipokuwa ni kuwaombea usiku na mchana, bila kumsahau mama yetu ambaye alitoa machozi kwa sababu ya watoto wetu kama hawa, mpaka ikawa ni sababu ya kuja kuwachimbia kisima, ikawa ni sababu ya kuja kuwatengenezea madrasa yao, flow yao.
inshallah mtamnini.
Tunakushukuru sana mama yetu, wewe na watoto wako, bila kumsahau pia dereva wetu ambaye yeye ndio alitubeba kwa gari na akaweza kutufikisha katika eneo kama hili.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.